Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam habibina almustafa sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Tupo katika somo letu la kuwaita makhudam. Hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata darasa hizi na kupata video hizi. Kama hujafanya hivyo, basi hakikisha unabonyeza neno hilo subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza ambaye unaweza kupata kila video ambayo nitakayoiposti. Inshallah khairi, leo nitakupa masharti ambayo unatakiwa uwe nayo na unatakiwa uyajue kabla ya kuwaita makhudam, kwa sababu watu wengi sana wanapenda kujaribu hivi vitu aliyakuwa hawajui njia na wala hawajui masharti. Sasa mimi leo nitakupa masharti ambayo unatakiwa uwe nayo ili uwaite makhudam. Tayib. Asema lakini utafanya hii kazi bisharti, kwa sharti. Sharti lake kwanza, antatruka khilali ayami alqiraati, uache katika masiku yote unaosoma hichi kisomo, uache kullu tuamin, uache kila chakula hayawanio cha mnyama, vyakula vyote vya mnyama. Mfano uache kula nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, nyama ya kuku, nyama yoyote ya mnyama uache kula. Sawa. Katika siku zote hizi ambazo unazisoma hizi aya, unataka uite makhudami, uache kula vyakula vya wanyama, nyama yoyote utakiwi kula, au ma yakhruju min ruhi, au chakula ambacho kinatokana na roho, ndio hizo nyama utakiwi kula nyama ya ng'ombe wala ya kuku wala chakula chochote kinachotokana na roho hutakiwi kula katika masiku yote. Wa an takuna fi khulwata, sharti la pili ni lazima uingie katika chumba tahira thaubi, lakini pia wewe mwenyewe nguo zako ziko tohara, walbadani, na mwili wako uko tohara, lakini pia mustakbal alqiblata, lakini pia uelekee qibla. Sharti tano hizo. Ya kwanza, uache kula vyakula vyenye roho, yani nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, ya kuku na vyakula vingine ambavyo vinatokana na roho. Sharti ya pili, wa antakuna fi khulwatan, uingie kwenye chumba kitupu. Kazi hiyo uifanye kwenye chumba kitupu kisiwepo kitu chochote. Sharti la tatu, tahira thaubi, nguo zako ziwe ziko tohara. Sharti la nne, walbadani, na mwili wako uwe tohara, usiwe na janaba, uwe na udhu. Sharti la tano, wa mustakbal alqiblata, na uwe umeelekea qibla athna alqiraati, katikati ya mwanzo wa kisomo chako. Watakunu dakhilu, na uwe ni mwenye kuingia daira, kwenye lile duara, athna alamali, katikati ya kazi hiyo. Walbukhuri ummali, na utachoma bukhuri wa ummali. Ukienda katika maduka ya madawa ya kisunna ukiwaambia tunataka bukhuri ya ummal, basi watakupa wale na utachoma inshallah. Kwa haya ndio masharti yake. Unapofanya kazi hii, hakikisha haya masharti yote unatekeleza, uchome na udi wa ummal. Sawa. Lakini wayafdhalu, na ni bora zaidi, an tusalli rak'ataini, usalli rakaa mbili kabla shuru'i fil amali, kabla ya kuanza kufanya kazi hii. Kwa ni bora zaidi kabla kuanza kufanya kazi hii kusoma hizi aya, sawa, ni bora zaidi uswali rakaa mbili. Fi kulli rak'ati, katika kila rakaa moja, taqra'u alhamdu, utasoma alhamdu 10 marat, mara 10, wa ayatul kursi, na utasoma ayatul kursi mara 10. Kwa utasoma rakaa zako mbili. Rakaa ya kwanza utasoma alhamdu mara 10 na ayatul kursi mara 10, na rakaa ya pili utasoma alhamdu mara 10 na ayatul kursi mara 10. Tuko pamoja? Wa baada itmami al-amali, baada ya kutimiza kazi hii, ushatimiza kazi hii yote, ndipo sasa sayadhharuna watadhihiri makhudami kwa wewe bishakli aladamia, wakiwa na umbile la mwanadamu. Kwa ukishafanya hivyo yote, ndipo sasa watadhihiri, watakuja kwa wewe makhudami ambao wana maumbile ya wanadamu. Jamilul mandhari, mandhari yake ni mazuri, appearance yao ni nzuri, watakuja. Sawa. Wayatlubuna minka, na watakutaka wewe, shurutan, uweke sharti. Faahaduhum alaiha, utawapa ahadi hao makhudami, kama mimi nafanya kazi hii lakini naomba kuna moja mbili tatu. Ahadi utatoa wewe, kama mimi kila mwisho wa mwezi natoa sadaka, ni ahadi. Wa baada itmami al-amali, ukishatimiza kazi yako hii yote, washakuja makhudami, washaeleza shida yako, tatasaddaqa bibadhi alhuluwayati, utatoa sadaka baadhi ya vyakula vitamu. Kwa makhudami watakuja pale, wakija pale utawaeleza kama mimi shida yangu hela, nataka moja mbili tatu, watakupa makhudami kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukimaliza kufanya kazi hiyo kwa siku hiyo, utakuwa utoa sadaka, ulishize watu, uwalishe watu, ala almu'minina, tena uwalishe waumini wote katika mtaa wako. Ndio sadaka. Chinja mnyama, toa sadaka, weka msosi watu wale, ukimaliza kazi yako. Watusalli rak'ataini qabla bidayati al-amali, lakini usisahau kusali zile rakaa mbili kabla ya kuanza kazi yako. Rakaa mbili zile ziswali kabla ya kuanza kazi yako, ili hama khudami uwapate insha Allah. Hiyo ndio njia ya kwanza ya kuwapata makhudami. Inshallah khairi, endelea kufuatilia vipindi hivi, subscribe hapo chini, bonyeza na alama kengele, kwa sababu kuna mazuri yanakuja kuliko haya. Kuna njia nyingi za kupata pesa, lakini inshallah dumu na hizi kwanza, nitakupa nyingine nyingi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.